Sibu. Utapona mimi sawa.
Zuchu. Sasa ukiwa katika hali kama hii unalia na mgonjwa yuko hivi, unakuwa unafanya system combination ina fail kwa sababu Diamond sasa hivi kwenye stage ya recover tunaita kitaalamu. Sasa ukiwa na siku hii unamlalia hivyo, unasababisha ukimlalia hichi ni kifua. Ndani ya kifua hapa kuna moyo. Moyo unakuwa unashindwa kupiga inavyotakiwa mara 70 kwa saa, unakuwa unasimama. Kwa hiyo usilie sasa, ukilia hivyo unasababisha pressure na Nasibu inazidi kupanda, kati pressure tulikuwa tumeshusha, tumepambana jana usiku tangu alivyoletwa na kina Mama Dangote, tumepambana sana. Ila wewe sasa ukianza kufanya hivyo utasababisha pressure tena irudi. Unaona sasa? 125 kwa saa, kwa sababu unamlalia tena kifuani, unalia sana. Utafanya mnashoka kesho kutwa nyinyi cheers. Sasa atashindwa kwenda kuperform Nasibu. Kwa hiyo jitahidi mzee wewe unavyo
Ole hapa.
Lagos baba.
Naam, mimi ni ndugu yake kabisa. Huyu ni bosi wangu.
Ndio.
Ya, kuna nguo inaruhusiwa mtu kubadilisha nguo.
Nguo tangu jana usiku ana bustani kwa sababu kitu kizuri.
Ya, kwa kuna nguo anaweza kubadilisha, lakini pia tulikuwa tunaomba kama familia. Au sio bwana?
Ndio.
Apewe sekunde chache amzagamue Zuchu. Zuchu naye kamisi. Usio kana alialia cha ulia yeye kuumwa. Kamisi, yaani ndio vile alimba nani Malio. Eti ana itaka tena.
Taka tena. Asa asa.
Eti ndo nini, ndo nini? Ni hii hapa anaimisi. Yako angalia unafanyaje hapa.
Unajua huyu anaumwa na kisababisha pia kuumwa katika vipimo tulivyochukua damu jana, anazagamua sana.
Sawa. Mizagamo.
Wiki ina siku 7, lakini zile siku 7 anazagamua mara moja. Mizagamuo imekuwa mingi. Kwa hiyo dentist kitaalamu.
Ala. Nini?
Kuna dentist na dentist.
Mngekuwa mnapitia notes kabla mjaja hapa, maana unapovitaja.
Sasa dentist
Ndio.
kitaalamu. Okay, dentist wakati anazagamua kuna kitu kinatengenezwa kinaitwa dentist.
Naam.
Ni hormone ambazo zinatoa sperm.
Naam.
Sperm unaweza kujua hizo.
Ah, sawa.
Sasa anazitoa nyingi na mara mwisho inaonekana anazagamua kutoa, alitoka nyepesi kama damu. Nimeona kwenye damu yake tulipima.
Aha.
Kwa hiyo tungempunguzia kuzagamua, mngempunguzia stress.
Yaani ndugu yangu bosi, kama inaonyesha Zuchu naye shughuli yake sio kitoto.
Sana.
Shughuli ya Zuchu inasababisha huyu mtoto huyu baba anaumwa, au sio bwana? Zuchu na wewe punguza hiyo miundo, hivyo vitu vyako vya pwani sijui utamua mtoto wa watu, au sio bwana? Ya muda mwingine mizagamo inakuwa inazidi kwa na ndugu yangu. Nilikwambia wewe unazagamua kunishinda, eh? Wewe unazagamua sana ndio maana ndio unaumwa namna hii, au sio bwana? Ya basi apunguze, sio mbaya.
Yaani ndio maana nikasema density. Sasa hivi hatupimi huku. Tunapima huku.
Aha.
Kwa sababu hii nayo ishaanza fanya sensing. Sensing kwenye mwili wa binadamu au kitaalam sensing, kuna sensing 32.
Naam.
Sensing ya 32 ndio ipo hapa.
Hapo.
Ambayo inafanya kazi kuliko sensing zote ya baridi, joto, njaa, muwasho, harara. Ila sensing hiyo yani kama hapo alipofika.
Aha.
Yani sisi tukitoka hapa nje hajafika pale tunaona hivyo hivyo anazagamua.
Na wewe Zuchu tulia kidogo, umeshaona hana matatizo, sio bwana? Hivi ni kwamba kila muda lazima zagamue ndugu yangu.
Si lazima.
Mtaalamu amesema kama mizagamo itaongezeka, ndugu yangu utoke kitandani.
Na show hatafanya tarehe 31.
Utamalizia show tu ya kitandani, show ya nani utofanya ya nani ya Cheers na show zingine jukwani.
Ya Cheers.
Ndugu yangu. Yaani ndugu yangu hawaangalii eneo popote pale wao wanapeana.
Kwenye gari, swimming, jikoni, sebleni, koridon.
Wanapeana. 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 Popote wanapeana. Yaani popote wanapeana mizagamua, yaani popote pale wanazagamuana tu. Yaani popote ni kuzagamua. Akimkuta huko hivyo anamzagamua na hapa alipo tukiondoka anaweza kumzagamua.
Nimekwambia hilo swala hilo. Kwa hiyo inabidi awe makini sana Simba, tunamtegemea sisi. Mimi
Ushakata tiketi.
tiketi na VIP.
Sasa ndugu yangu ni kupunguza mzagamuo, lakini pia nilikuwa na shida ya hela.
Mimi nina shida na hela, hela yangu mimi. Unaumwa sawa, lakini sisi ndo watoto zako. Mimi nina shida na hela, Mwijaku anataka hela, Hechi Baba naye kaniagiza hela. Au sio bwana? Wote tunataka hela. Kwa kama unaweza kumwagiza Madangote au kaniamini ukanipatia kadi au kaniagiza kwa status, sio mbaya.
Sasa Baba Levo, hizo ndo stress ambazo nilikuwa nazikataa.
Ya. Naam.
Mnamuomba sana hela. Uchao umekuwa mwingi, mnamuomba sana hela, hela.
Uchawi.
Mnaomba sana hela.
Wakati muombe wa baba yako ndugu yangu.
Sasa huyu nani binadamu ana majukumu na Mama Dangote, ana Esma, ana Queen Darleen, ana Zuchu, ana Tifa, ana Nillan, ana Dylan, ana Zari, ana Msamo Beta, ana Tanasha. Wote wanataka hela. Na nyinyi mkiomba hela na Santos na Kadomo mwana Doni Fumbwe, wote wanataka hela na Lava Lava, wote wanataka hela.
Lava Lava yaimbe mziki. Kama naye anategemea hela za waimbe, ajitafutie.
Sasa lakini ndo babake.
Sasa ndugu yangu, mimi nikaombe wapi? Huyu hapa mimi ndo kusema, ndo maisha yangu, ndo baba yangu. Yaani namwombeaga hadi kwa Mungu. Muda mwingine Mungu bora afanye figo langu liumwe ila huyu apone. Ni bora nifanye mimi hoi ila huyu hapa apone. Ndugu yangu, wewe unatusaidiaje? Kama hivi basi unigewe hapa kwa cheni nivunje kidogo niende nikauze. Nikauze kadogo nimege. Safari ndugu yangu. Unajua muda mwingine tunapitiwa lakini ni njaa.
Sasa mpunguzeni stress. Kwa sababu kama juzi mlifungia nyimbo ile sio chukua tu mistari miwili, mkafunga zile nazo stress anawaza, yaani mimi kuchukua mistari miwili na mimi legend nasemwa, hizo zitakuwa stress. Hichi taki nayo nasikia tena ndo kafanya hivi, si kweli, sio kweli. Bado mnamfanyia zinakuwa stress, overreacted.
Sawa. Sawa. Hivi kweli Kilandage hawezi kuwa anasababishia stress za huyu hapa kuumwa? Kilandage.
Kilandage ni ana show juu leo tarehe 25.
Unamjua Kilandage?
Ni nani?
Unamjua Kilandage yule wa habari alitotoroka, alichora mpaka akatoa hela akatoroka eh.
Namjua.
Yule hawezi kusababisha huyu hapa akawa anaumwa. Angalia ukute.
Yule naye ni pia kwa sababu ya yule si katangaza kwamba usiponunua tiketi aongee na wewe.
Sawa. Kwa hilo lao limemchanganya Mwa Platinum.
Limemchanganya kwamba watu wataenda kula, watu waenda.
Sasa ndugu yangu Levo tusaidieni. Lakini swala Zuchu namsaidia basi hata apige round hii moja.
Labda apaaze.
Kwa juu.
Apaaze hivi.
Kwa juu.
Hivi, kwa juu apaaze. Kwenye kupaaza labda.
Labda.
Tafuta pazia anapaaza. Na kupaaza anajua inachukua muda gani.
Sawa.
Akipaaza basi huyo tunaondoka. Ila akizagamua tutafanya show.
Anataka kuzagamua kidogo jamani, moja tu.
Apaaze.
Moja.
Apaaze. Kwani vina ubaya gani akipaaza?
Havina ubaya.
Sasa apaaze.
Basi sasa mimi nilichokuwa nataka kwamba asipite mkavu mkavu hivi hivi.
Sawa sawa. Basi mimi niwaache, mwache tu yeye.
Tukimwacha amezagamua.
Yaani wewe usiondoke, mimi ndo naondoka, wewe ubaki.
Ndugu yangu hapa siondoki. Kama mna mpango wa kuzagamuana hapa mzagamuana.
Ubaki hapo.
Wewe unaumwa, kuzagamwana haiwezekani. Zuchu mama yangu, hamtozagamwana mimi nikiwa hapa. Au sio bwana? Mtu anashindwa kupona kwa sababu yenu. Ndugu yangu, mbona tena hivi ndugu yangu hapa mbona hali sielewi. Jikaze bosi wangu, jikaze. Kuwa na moyo wa fisi. Mimi nisha kukaa jela mwaka mzima, sizagamui wala nini. Naishi ni mwendo wa sabuni, sabuni na mimi, sabuni na mimi. Ila wewe naona hata uwezi hata kidogo. Najitahidi bosi wangu, tunakutegemea sana. Kuzagamua kwako kutasababisha sisi tulale njaa, tufe njaa. Zuchu mamangu, inabidi tuondoke tukuache mgonjwa. Sawa mamangu. Haya. Mbona la mimi nitataka sasa. Hivi la mimi nitaanza sasa kuja na mpenzi wangu kuangalia mgonjwa. Sawa, sio mbaya. Olo lolo nimeleta hii nguo. Lakini kama hauitaki tena, unaweza ukanipa nikajivalia au nikampa mwanangu Levo hii hapa. Kama hauvivai, wewe una nguo nyingi kwanza nampelekea Levo. Nimeona kuipitisha kwa Madangote nimpelekee kwa Levo watanizingua. Kwa hiyo hizi hapa sijui nilikuwa sijakuletea. Nimekuja kuomba ruhusa nimpelekee mtoto wangu Levo. Au sio ba Platinum? Basi hizi nguo nachukua, nashukuru. Ile nguo alinipatia Juma Nature. Ile nguo alinitoshagi. Alilipa Juma Nature kipindi tupo wanaume halisi. Hadi leo sijaipoteza, imekuwa kama kumbukumbu. Alitaka ampe profesa J akalikataa, na mimi nikasema sio mbaya, nikiluvaa na shida gani? Kwanza limenipendeza, sio mbaya. Kwa hiyo cha kufanya nyie ngoja niwaache, ila mizagamo hairuhusiwi.
Oh, ngoja ngoja. Ngoja basi, ngoja basi. Najua jao, sasa chukua hii. Na kusukumiza hapo, sheli hapo juu. Toa, umetoa gia? Ah, twende, twende.
Sogea kidogo. Twende. Twende.
Simama, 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 simama.
Unaona hata hela ya mafuta hamna ndugu yangu. Njoni tuzungumze tuyamalize, au sio bwana?
Tumeongea ndani tumeshindwana. Mafuta ni 2000 tu lita. 2000 mimi nao. Sasa sio ni 2000 nao. No mara wa, no mara wa, ndio. Tukifika pale sheli watamwekea tu mafuta tutafika tu nyumbani. Hapo Mbweni.
Bwana sikiza, hem tukae tuongee tuyamalize, au sio bwana? Bwana Platnumz yuko tayari kumweka tena sawa. Tutakaa tutaangalia mikataba kwamba tuwafanyeje. Saizi hili dogo sio mbali na chapa chapa miziki mikali sio mbaya. Au sio bwana? Nimeshaongea na Kipalandezi, tutataka tumchukue, au sio bwana? Tutaangalia mikataba. Saizi angalia magoma anayopiga. Je, kama ili goma hili.
Amelowa na mvua.
Saizi nyimbo zake ni nzuri, sio mbaya, tofauti na alafu zinauzika saizi.
Sisi nyimbo zetu nzuri tangu zamani. Sikiliza hii.
Vanemba niwa.
Sawa.
Umesikia tu leo?
Sasa mbona umeweka ya Kilugha, weka ya Kiswahili wote tufahamu.
Sawa.
Weka ya Kiswahili wote tufahamu. Sawa, ni nzuri, sio mbaya, lakini angalia nyimbo ambazo walilipiga kwenye collab ndo kali zaidi. Sikiza ngoma ambayo pia kwa collab hii hapa, sikia.
Cheza nikuone.
Ya nchi nzima walisikiliza hizo ngoma. Ndio maana akasema waje
Sasa hii kwa Waru sisi ndio tulimlazimisha Bwana Platnumz aingie. Huyu alikuwa hata hayupo kwenye nyimbo juu.
kwa Ngwalu, huyu hapa ndo ameandika kwa Ngwalu nzima ameandika Bwana Platnumz. Akasema dogo njoo uweke kitu, au sio bwana? Angalia za nyimbo yao wanapiga ile bado. Angalia, sikia.
Sikiliza. Nyinyi kama mlimtesa mara kwanza kuna kipindi bwana nani alikuwa hali. Angalia sasa hivi alivyonenepa. Angalia. Alikuwa sio hivi, katoka kule kama kinjiti. Mna mdhulumu.
Sikiliza. Sikiliza ile hapa, sitaki tuitishe waandishi wa habari, tutengeneze na tutengeneze kiki. Ionekane Konde anataka kurudi tena. Sikiliza basi.
Eh? Yaani kiki kama hauna anataka kurudi sio kama
Sikiliza ndugu yangu.
nini?
Konde, sikiza. Wewe Kilandage.
Ah, sikiliza. Kilandage hapa ongei hata usimuite hivyo Kilandage.
Mambo hapo. Kilandage, jina lenyewe haliwezi kubadilika ni Kilandage.
Tagombana.
Sikiza. Rudi huku bana, upige saizi mangoma ule vizuri, uishi vizuri. Tunajua dhiki unaozipitia saizi kule, au sio bwana?
Ana ziki yoyote, hapitishi shida yoyote. Show juzi tumejaza tarehe 25, tume sold out. Watu mpaka nje.
Na sisi na 6 31 wamekuja, japo sio kwa ule wingi ambao tulitegemea, ila waliokuja wamekuja kwa hela kubwa, kwa tumetengeza hela ya kutosha.
Na sisi pia yaani ngoma draw back, tufanye ngoma draw, nyinyi mmetengeneza hela, sisi tumetengeneza hela, sasa hivi tuna hela.
Ndio maana sema sikiza, tumekaa na bwana Simba Baba Platnumz, mtu mwenye fedha zake hapa mjini, aje Konde tutengeneze collab lingine kali. Au
Nyinyi ndio mje mliomba hilo collab na tunaposti kwetu.
wasikiliza bwana mdogo, wewe hujui mambo ya muziki. Wewe amekuchukua saa hizi, sijui unaitwa sijui nani, sijui ni cha upole, sikujui vizuri jina, uso bwana.
Cha upole mimi. Humjui vizuri, mimi ndio cha upole, Sam mwenyewe.
Sikiliza ndugu yangu, mlete huyu kijana aje atengeneze maisha, sio muda tena kuteseka.
Mnataka kufanya nini? Ita press conference. Ita waandishi habari wote. Wewe ndio uwe kama MC pale na utangaze.
Hebu tulia, wewe ni mwehu, wewe hujui muziki unavyouma. Kilandage, sikia.
Panda tuondoke. Panda tuondoke.
Kilandage, mambo hapa, sikiliza.
Panda washa pikipiki. Washa pikipiki. Washa pikipiki tuondoke.
Sikiliza.
Washa pikipiki.
Sikiza, Monde ana neno la kuongea kwa kijana wake.
Vipi?
Hamna mafuta, msitishie, mafuta hamna, wacha waone.
Washa.
Haliwezi kutoka hapa. Labda tuingie ndani tuwatafutie mafuta ili kwa waweze kuondoka.
Sisi tutasindikiza ili tutafika sheli litawaka tu.
Hamna mafuta mwambwambwe. Sikiliza ndugu yako, sikiliza.
Nini?
Sikiliza. Mimi ngoja nikaa Kilandage nimwelezee. Sikiliza Kilandage, au sio bwana?
Wewe mtoko si huyu.
Sikia.
Ah, mtoko si huyu.
Hamna shida.
Eh.
Kilandage, sikiliza. Umesikia? Wewe cha kufanya njoo kwa Bwana Platnumz, muishi vizuri, ule vizuri, sawa? Gym tunakupeleka, unakula vile unajisikia. Angalia saizi mimi.
Waache pikipiki, waache pikipiki tuondoke.
Sikiliza, sikiliza hapa, sikia, sikia, umesikia?
Waache pikipiki.
Mimi angalia hapa, mimi nilivyo, sawa? Mziki sifanyi sana, lakini Dubai naenda kama kwangu, au sio bwana? Qatar naenda kama kwangu, nikisema nijiamue niende Istanbul.
Kula tunaenda kwa biashara zako tunazijua wewe, biashara zako tunazijua.
Mwambwa biashara gani hadi TRA wanazijua.
Tunazijua, sio za Uturuki zile biashara zako za Uturuki tunazijua.
Sikiza, sikiza Konde, Konde, Konde. Mimi si kaka yako.
Sasa unaye tumeshindana.
Mimi si kaka yako. Mimi si kaka yako. Huyu hapa sio amekusaidia. Tunaomba urudi kwa heshima yangu. Sikia.
Ngoja tusimamishe kitu chake kwanza, ngoja.
Hii haiwezi alisi sigara zenyewe zitawamaliza hizi sigara.
Vilisha vitu.
Sigara zitawamaliza.
Mpaka vitu vimeisha ndani.
Hadi sigara hamna ndugu yangu.
Ana mudi hapa, mtafutie vitu.
Sikiliza. Umesikia dogo? Nakupatia hela ya sigara.
Yeah?
Sigara juu yangu au sio bwana? Utapitia sigara mbili tatu au sio bwana? Ila rudi au sio bwana? Rudi tukutengenezee mazingira.
Unatudhalilisha.
Nini?
Unatudhalilisha.
Nini?
Pikipiki hatukuachii. Kama uko sisi tutaacha pikipiki, pikipiki hatuachi. Toa stand.
Nakwambia hivi pikipiki kuwaka haiwezi kuwaka au sio bwana?
Toa stand. Nasukumiza.
Sikiliza. Konde, kwanza hatukubembelezi sana au sio bwana?
Au shika mwenyewe nisukume mwenyewe.
Wewe ondoka, huwezi kufika kokote.
Shika mwenyewe.
Ondokea, huwezi kufika kokote.
Ndio tutafika tu.
Kundo bwa Platinum.
Bwana Platnumz ni nani?
Hamwezi kwenda kokote bila Platinum.
Sisi tunaondoka.
Na mwache kututaja kwenye nyimbo zenu.
Hatuachi.
Mtatukumbuka.
Hatuwakumbuki mbwa nyie.
Tumewasaidia kwa mengi sana, lakini kwa ugaidi unaofanya tutosaidia tena.
Wewe msaidie kwanza msanii wako yule.
Lava Lava la kuja kinamna nyingine, mtamuonea wivu.
Labda ukamloge.
Nakwambiaje, Lava Lava wachawi wote tunajua waliomloga, tunakuja kurekebisha mambo yote.
Msanii wako anapost nyimbo ushare community, share community video zitembee.
Mwambwamwe.
Mwenyewe na turudi.
Mwambwamwe.
Na tutawataja sana tu.
Nakwambiaje, msitutaje kwenye nyimbo zenu.
Hatuachi kuwataja, lazima tuwataje. Tunawataja na nyimbo inayokuja inaitwa Wasake wa Tandale, ni albamu.
Mkitutaja tunapeleka BASATA, BASATA nitaenda mimi mwenyewe. Mimi nitapeleka hao ni wewe.
Pasipo kuwataja nyinyi sisi tutapataje views?
Mwambwamwe mnatutegemea sisi au sio bwana?
Ndio.
Mimi naambia mtatujua sasa sisi ni akina nani.
Kwenda hapa hilo.
Mwambwamwe.
Ndio maana hamjajaza.
Ulitaka aje bibi yako ndio tulikaa tumejaza.
Ah, boss. Oya, oya, oya. Bosi. Ona kile kiklipu tulichokipiga juzi kwenye show ya Mbosso pale jukwani. Oya, kimeenda views milioni 5. Oya, nimeupiga mwingi. Oya, sasa hivi madensa wako wajipange. Nakuja. Sasa hivi najiavoid mwenyewe. Yobo mwenyewe ajipange. Yaani sasa hivi mpaka hivi. Oya. Huku ni TikTok milioni 5, sijajua huko Instagram mzee baba mwanangu. Eti najisahau na kuita mwanangu. Boss Diamond Platnumz. Sasa hapa inatakiwa tupige kingine au tatu hivi. Sasa hivi na dance mpaka hii. Au hujapendezwa? Ngoja nikaushe kwanza. Ndio ilikuwa mawazo yangu ya leo ndo niliamka nayo, sijajua.
Nini bwana?
Ah, nilivunja lakini.
Hey, Diamond Platnumz. Jamani, huyu si Chibu huyu. Ni nini? Chibu mambo. Hey, jamani ngoja kaza nikusaidie. Hey, jamani ananukia. Jamani naomba tupige picha.
Ewe kaka, mbona roho mbaya? Ewe una bahati na mimi.
Mambo.
Wewe.
Ah, afu si ndo Onesmo huyu. Ameanza kuwa mswiti mswiti na yeye.
Nisaidie namba zako. Namba ni. Hii picha nayo imetoka vibaya. Ah. Hapana, mimi sikutaki wewe, nataka picha ya kaka.
Una kimbelembele.
Una kimbelembele wewe, una kiriri. Asante.
Ananukia wewe.
Safi. Kama Chibu.
Oh.
Oe.
Wataonaje? Hao wanafanya nini hapa jamani? Onesmo, kazi yako umeisahau ndugu yangu. Hao wanafanya nini?
Tunamsalimia kaka Chibu.
Wanasalimia wapi? Mnataka vizagamuo? Mnajipya nyie? Wanataka vizagamuo ndugu yangu. Bwana Platinum. Ushaanza kuchukua hawa sisi tunawajua. Wala wamebeba vitu gani tunavijua.
Kaka, naomba tusaidie namba yako siku.
Wanawake mtaani sisi tunawajua. Madanga, we, labda mchukue kwa goke 07.
Wewe nini wewe, acha uchawa. Utauponza, jaribu kuustiri.
Acha ni uponze kwa ajili ya Bwana Platinum, acha ni uponze. Tena yani sina shida, nishasema kwa ajili ya Bwana Platinum mtafanya chochote. Kwanza mnataka muambukize UTI, muambukize
Jiheshimu.
nijiheshimu kwa kipi? La jiheshimu baba. Kwa shika hapa kwanza niwachambe. Ni mimi umesikia? Kwa ajili ya Bwana Platinum acha nionekane mchambaji kama kwa Bwana Platinum. Bwana nani hao kila jua sawa ndugu yangu. Unajua mdomo unateleza au sio bwana? Nionekane mchambaji kama akina Juma Lokole, kama akina Aristote kwa ajili yako ndugu yangu. Wewe ndo wasababisha, wewe ndo baba, wewe ndo mama, unafanya familia yangu inakula vizuri. Nyie vipi nyie? Mwambwa vilandage. Dada ngoja kwambie ukweli, siri hapa mjini. Uzuri hauwezi kukusaidia. Unaweza kuwa mzuri sana na ukapata mtu wa ajabu, au sio bwana? Wewe angalia wadangaji wengi, au sio bwana? Wanaanzisha maduka makubwa lakini wanakuwa wajanja. Maduka makubwa hayana kitu, wateja hamna. Wanaona na kila Bwana Platinum. Bwana Platinum anaweza kupata mwanamke yeyote yule. Sio kama nyie, labda nyie mnichukue mimi niwapeleke ndani
Nini?
niwazagamue, niwapime kama mna UTI. Baada ya hapo ndo Bwana Platinum anaweza akagusa. Lafanyia agusaki vitu vya hivyo, au sio? Nimeshasema kwa hapa Tanzania Bwana Platinum labda awe na Zuchu au akimwacha Zuchu ndio bwana nimpe mke wangu Mdoli, Salma Mdoli, umchukue umzagamue, au sio bwana? Ujinyengenyenge mizagamuo, unampindua huku unampeleka huku, unampindua huku unampeleka huku.
Yaani wewe tungekuwa na maana kama ungekuwa na mshauri bosi wako aache kupoteza muda na Zuchu kila siku, sababu sisi wanawake wengine tupo.
Mwanamke wenyewe atabata mna UTI.
Hii?
Hivi unamuelewa?
Mjinga kweli.
Chawa. Namuelewa wapi huyo? Yaani wewe kaka unajua unajizalilisha sana mtaani. Yaani mtaa mzima yaani wanakujua wewe ni chawa na basi sio kama hivyo. Eti unatokea kumgawa mwanamke wako kwa sababu ya mwanaume? Eti na bora hata nimpe mke wangu, wewe hata aibu yaani wewe.
Ndio tumuulize.
Vila ubaya gani?
Au shoga yetu.
Wewe ni mwanaume au Mwajuma?
Niwe Mwajuma mnilete kwa chumba chenu nionyeshe mizagamuo. Ndio utasema ni Mwajuma au ni mzee wa miulo. Waoneshe.
Inategemea miuno unatoa wapi?
Hiyo. Unajua kwanza hivi Bwana Platnumz nisamee, lakini mimi mbele yako nitatetea masilahi. Nitafanya lolote, tapambana. Unasema I'll be your soldier, na chapa ni Kiingereza. Nyinyi mnajua Kiingereza. Monde anachukua watu pia waliosoma. Unless mimi anachapa Kiingereza, unless unachapa kidogo Kiingereza hapo.
Hebu subiri kwanza niongee na Bwana Platnumz. Chibu, hivi kwa nini unapenda sana kwenda nje? Tunakumisi hata sisi hapa ndani. Watanzania wenzako tuna miss kukuona, tuna miss zile show za Mwembe Yanga, kitambaa cheupe, show fulani hivi pambe. Hivi lini utaibuka Mwembe Yanga? Maana pale kuna kuwaga na vibe sio la kitoto eh?
Ndio.
Kwa nini ufanye show nyumbani maeneo kama haya? Unajua kabisa huko Swahilini ndio tulipotokea.
Hivi mnazalia hizo show za kipumbavu pekee vilandage, show za bei rahisi, show za bulebule hapigi Bwana Platnumz.
Siongei na wewe mbwa. Naongea na mfuga mbwa.
Okay, mimi nimekubali. Mimi ni mbwa sikatai, tena mbwa, tena naye bweka.
Pua lile ka pilipili hoho.
Jamani. Hizi hasira za nini? Olo inolo. Pua ni kitu cha kumuongelea mtu. Pua kitu ambacho unaweza kubandua. Ukaenda kama Michael Jackson ukatoa pua ukaweka lingine. Okay, Bwana Platnumz, samahani, samahani ndugu yangu. Ona kwanza nionyeshe kwanza hela za Bwana Platnumz. Anatumia $2. Anatumia $2. Check. Hizi hapa, hizi zote ni dola. Je, chukua tu hela. Hizi zote dola za Bwana Platnumz, hizi hapa. Hela. Unless mwe mgeni wa dola au sio kwa Bwana Platnumz.
Hivi imagine mwanaume anaingia kwenye pochi ya mwanaume na wanatoa tidola.
Ngoja kwa.
Unaonyesha hizi dola hizo.
No.
Uone hata uchungu.
Hapana, Onesmo, sawa. Naomba kalete lile begi, sawa? Lile begi lingine. Mimi napendaga ikiwa kwa swala la Diamond. Nipo tayari. Kaleta lile begi, sawa? Tuchukue zile simu macho manne zilizotoka zote. Kalete, no. Haziko huko. Zipo kule kwa chumba cha Tifa. Kwa chumba cha Katifa, sawa?
Ni huyu chiwawa anajua kubweka huyu. Sasa yote haya nini? Sisi tumemwona Chibu, tumekawatikia Chibu, hatutaki hizo mambo zingine.
Kama kichaa. Hatutaki pesa zake. Kwanza pesa wewe bora hata angezitoa yeye, aseme pesa hizi hapa unazitoa wewe.
Olo ni olo, tantalila hazitowasaidia. Sawa? Tulieni, tulizeni akili, tafuteni mwanaume ambaye ninajitambua, mwenye future. Niwaweke sehemu, sawa? Ikiwezekana, lakini mzagamo lazima au sio bwana ile.
Hivi wewe unajitambua wewe? Ule kwako chao kumsemea mtu kaka, lakini wewe ndio unaongea vitu vizuri.
Una future yako iko wapi? Future yako kufungua pochi ya mwanaume na kutoa hela, si ndio?
Unataka la mimi niwe kama hao bwana zenu ambao mwanaume wako mnatumia mwanaume wako mnatumia wote makeup.
Wewe koma, usimtaje mwanaume wangu.
Mimi sio wanaume wa namna hiyo. Mimi mke wangu namhudumia, hela zipo. Umesikia Bwana Platnumz, hizi hela ni zetu, naomba zitunze, lakini mimi nitashika tu hizi hapa. Dola 300. Dola 300 saa shilingi ngapi? Hupati mpaka unakufa. Mwambwamwe.
Yaani mimi nikikuona mtandaoni najua Baba Levo anajichetua au nini, kumbe ndio reality, upo hivyo hivyo. Tena bora hata kwenye kamera.
Ndo maisha yangu, bila mwingine namuogesha, nambebesha.
Kwa heri.
Kwendani zenu mtaishi hivyo hivyo. Maisha ya kudanga hayatowasaidia, mnadanga watu ambao wana hela. Bwana Platnumz, hebu zoea, sawa? Zoea, au sio? Kwa Bwana Platnumz nilikuwa kwanza na kaombi, au sio bwana? Kwenye ile nyimbo yake ile nitawa niingize kitu ile. Wanaona je, wanaona je, nigize ka kitu ile ile. Waoneshe, wanaona je, wanaona je. Waoneshe, nitie kitu ndugu yangu, olo ile olo, sio mbaya. Unajua muda mwingine tunakaa tunajizalilisha in front of the people, sio bwana? Olo ile ni kwa sababu kutafuta ugali au hela ya kula, tusilale njaa. Na kama ungeniongezea pale kwa kutangaza pale, nipate mshahara kidogo wa juu, au sio? Nadhalilika muda mwingine. Afu ile gari yangu niwe mkweli, bado ina mkopo. Nisikufiche, bado ina mkopo na nakutegemea Bwana Platnumz, najua hilo swala halikushindi. Ila kwa watu nimeshasema ni Mjapani nini, nimesema naomba nunulie ile ile nimenunua kwa hela yangu mwenyewe ya mkopo. Kwa nilikuwa naomba kama kuna uwezekano ya kuna fungu, lakini sikulazimisha ndugu yangu, au sio bwana? Wewe ndo baba yangu, ndo baba yangu. Wewe ndio la kutegemea wewe, wewe utaangalia. Kuna baya ukifa hauozi bila jua hicho kitu, au sio bwana? Wanaona je hivi kile kipande afu wasema umeiba, wewe hujaiba. Ndugu yangu, wewe unaweza kaiba nyimbo ya mtu. Afu yani EP ambayo sio ndio umeibeba hivi. Iko migongoni mwako hivi umeibeba. Asingefaa kitu chochote bila wewe.
Baba madogo vipi? Shwari. Diamond, mambo vipi? Kwema.
Nishakuja. We Baba Levo vipi?
Shale, huyu ndugu yako bana, yule dalali mshezi mshezi lakini ya.
Sawa. Bana ni afu nani Diamond afu mbona majina mengi ma Diamond Chibu Dangote si nani? Wewe hujafika sehemu una kitu na kuona unakuja. Pambana. Pambana utafika mbali, utafika mbali una kitu. Una kitu. Ila usiwana usikalie sana hizi nani dili na watu wanaoweza kukupa madili. Nimetoka hapo. Hapo chini kuna kwanza wewe unajitahidi sana kwa sababu unaumia, unapigana mpaka sometime nchi na kuona nakuzungumziaga bungeni mdogo wangu. Safi sana. Bungeni nimeona juzi amekuzungumzia, unapambana. Lakini bado natakiwa upate madili ambayo yanaweza yakaendelea kukuweka mjini. Usifanye fujo sana za bure bila kupata hela mdogo wangu, utafeli. Tuulize sisi ndo tunaojua wangapi wamepotea Ulaya nje. Kama kama meza moja hivi kina RK kina 50 cent. Unataka kukataa nini? Tumekaa nao hivi meza moja lakini wameenda wameteleza. Sasa ngoja niende moja kwa moja kwenye point. Tuna mafenesi yetu hapo chini. Nataka ukaze, utangaze, afu hizo nguo hatuzitaki, maana nyekundu kama makaka nazo sana. Alafu juzi nimekuona kuna tangazo moja unafanya la simu. Shukuru Mungu ndo nimekuonea pale. Nikaona una kitu. Kabla hatujaenda mbali bwana, kuna bicha lakini utajituma, wasiwasi wangu utajituma, utafanya kazi kwa moyo mmoja. Maana hiyo kazi ni ya watu. Yule baba ana mashamba kama 6 7 yote tunataka 7 6 ni nusu eka. Ni nusu eka lakini tunataka liishe kwa haraka haraka. Tunataka tutangazie tuna mafenesi yetu, tunapakaga mafuta vizuri, tunataka post kote YouTube, Insta, Facebook. Sisi kama watu wa mtaani utataka tukupe shingapi? Sema mwenyewe.
Ndugu yangu kwanza naomba ikuonee huruma. Ndugu yangu umeingia chaka la simba. Hayo madili labda angekuwepo bwana Lukamba, ingekuwa ndo madili ya kumzungumzia Lukamba, hebu katangaza mafenesi na wewe.
Basi ngoja nimpe mtu mwingine. Bwana hutaki hela? Hutaki hela? Sema, una hela wewe?
Ndugu yangu, hayo madili sio kumpatia Bwana Platnumz. Sawa? Hayo ungewatafuta wachovu wachovu, au sio bwana? Angekuwepo kama Lukamba, madili Lukamba lingempa ya mafenesi anamfaa sio mbaya. Hao pale wanaenda wanakimbia nchi kina Roma. Sawa, huko wanaoshaosha wazee wanafanyaje, wangepata hata hizo dili sio mbaya.
Oh, mnakataa hela. Bwana mimi naondoka.
Cha msingi Bwana Platnumz, hebu tumpatie hela kidogo kijana. You know,
Baba acheni kuonyesha dharau nyewe, mna hela nyewe. Mimi naondoka. Ikifika jioni msinitafute.
You know we do this for the people. Acha turudishe kwa jamii, au sio? Hela hizi hapa, au sio? Upatia unaondoka, au sio? Nakupa nne tu. Ulijua nakupa zote.
Ikifika jioni msinitafute.
Ni mamilioni dola 400 hizo. Kaishi.
Hizi za nani? Na Diamond, mimi naondoka. Ikifika jioni msinitafute bwana. Mimi nawapa dili maskini wewe.
Simba, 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 Simba,
Simba, Simba, Simba, Simba, Simba, Simba, Simba. Oa Diamond, oa, oa Chibu, Chibu, oa Chibu, oa Simba, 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 oa Chibu, Chibu, Simba, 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 Simba. Simba, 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 Simba,
Simba, Simba, Simba, Simba, Simba, Simba, Simba, Simba, Simba, Simba, Simba, Simba, Simba, Simba, Simba, Simba, Simba, Simba, Simba, Simba, Simba,
Simba, Simba, Simba, Simba, Simba, Simba, Simba. Oa Diamond, oa, oa Chibu, Chibu, oa Chibu, oa Simba, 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 oa Chibu, Chibu, Simba, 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 Simba.
Wewe unakufuata nini? Mwambwa kila ndani. Watu polisi zuia.
Shaona watu washaanza kuwa webo.
Nani, hebu sikia.
Nini?
Nani, unasikia? Nisikilize kwanza. Ngoja, ngoja nasimama.
Ndugu yangu, okay, plana simama, hamna shida, okay. Ole ndio unasemaje, okay. Sema mbele baba, okay.
Yaani ujue ngoja nikwambie. Wewe subiri dada zangu.
Nini?
Dada zangu waini.
Jamaa.
Waini.
Hey, Bongo Movie nzima imehamia hapa. Wala si Bongo Movie wenzio.
Sawa. Unajua maisha ni haya haya.
Ngoja basi.
Ipo siku atakubadilikia utaona.
Wanafuatana kama nyumbu.
Bwana Diamond, mimi ni kama msemaji mkuu wa Bongo Movie. Naona ulikofikia. Onesimo unanizuia nini? Unazuia nini mtu unaongea sinaongea hapa? Kuna kisu nimeshika hapa. Kuna panga nimeshika hapa.
Kamata!
Umesikia Baba Levo? Naona sisi sasa Bongo Movie unatuzoea vibaya. Naongea kama msemaji. Naona tuzoea vibaya, unaweza kuongea neno lolote. Wewe nani? Wewe ni nani? Umesikia? Na huyu bosi wako ndo anakupa kiburi. Diamond, nisikilize. Kama utashindwa kunisikiliza, basi sisi hatutakwambia neno lolote. Kwa niaba ya mabongo movie wenzangu, umesikia Flora Mvungi? Tuko hapa kwa ajili ya kumueleza Bwana Diamond. Ndugu yako anatutukana, anatutusi sana. Na sisi tumevumilia mengi. Yaani sisi wakotuambia eti nyumbu. Nyumbu, anatuambia nyumbu, eti tukiitwa sehemu tunakimbia kama nyumbu, tunaweza tukalipwa hata 30,000. Kweli tukalipwa 30,000 kweli. Ni maswala, ni maneno ya kumsemea mtu hayo. Ni maneno ya kusema. Kiburi unafikiri anapata wapi kama sio kwako wewe? Eti wewe babu unafikiri kiburi anapata wapi kama sio kwako wewe? Nini unataka kusemaje?
Ndugu yangu, mimi kusema sitoacha, au sio bwana?
Sifai kama mnatuzoea sana ndugu yangu. Kazi tunafanya sisi makamera hatujawahi kuja kukuomba hata shilingi 10. Acha ni mchane, acha ni mchane Onesimo, unafikiri nini? Au unaona tetea maovu? Unataka maovu yaendelee kuwa ni kama kaka yako anavyoendelea kulifuga. Na wewe ushukuru tu kwa kuwa mnatoka sehemu moja Kigoma. Lakini la sivyo wewe nasikia kwanza unakula wewe baba wewe nasikia unakula.
Vina ubaya gani?
Vina ubaya gani unavumiliwa tu?
Vina ubaya gani? Najinenepea, ninang'aa, napendeza. Yaani mimi na Zuchu tofauti wetu ni kwamba mimi ni mwanaume wa kike, wote tunapendeza, tunang'aa, tunawakawaka.
Kwa hiyo na Zuchu ni sawa?
Vina ubaya gani? Wote tunampenda Diamond na mimi nampenda. Anampenda Mama Dangote na mimi nampenda. Tunashare kila kitu.
Mimi nakwambiaga kila siku wewe utaolewa. Wewe yani wewe mwana wewe utaolewa, mimi nakwambia kweli kwa.
Hata nikiolewa siwezi kuolewa na wewe. Ni bwana neno Bwana Platnumz.
Ha?
Na hata akifa Bwana Platnumz tutaenda naye kaburini. Na hata ikitokea Bwana Platnumz ameenda motoni, naenda moto wa Bwana Platnumz. Hata ikitokea Bwana Platnumz amefanya chochote kibaya, mimi niko naye najinyenga nyenga. Au sio bwana?
Sawa.
Vilandage kama nyie.
Huko ndo unatakiwa kuzoea sasa, usituzoee sisi.
Umesikia ndugu yangu?
Ni sio wewe huwezi kuni nitakupiga na yani wazoee hawa, wazoee hawa nakupemba na ndao.
Ah no, Onesmo, Onesmo, huyu hala cha kunifaa chochote.
Mwache, mwache.
Nishasema waweke ulingo. Mimi ke Bongo Movie yote nampiga mtu tatu kaka KO. Au sio bwana? Onesmo, kwanza cha kufanya kamalizie ile kazi, au sio bwana? Pale zoezi itakapokaa. Mimi hawa niachie, wewe usikae na wewe unasikiliza umbea kama mpumbavu, au sio? Wewe nenda. Au sio? Mimi hapa hamna hata huyu anamiliki bastola. Hawa hawana hela. Sasa bwana Platnumz, sende. Sende. Hamna shida. Wewe Onesmo, wewe nenda. Hawa niachie. Ukisikia kuna mtu analia huku, ujue ni mimi nimepiga mtu. Bongo Movie mimi napiga kwa mkono wa kushoto. Wana njaa sana hawa. Au sio ndugu yangu? Fresh fresh, wewe maliza kazi. Wakulukia nani?
Nenda hivyo hivyo na miguu yote ya kushoto hiyo.
Mimi ndo nakaa na mlinda Bwana Platnumz na nitakuwa msemaji wake na nitafanya kwa chochote na asiongee chochote. Bongo Movie mnasemaje nyie? Wenzako wamejichubua angalau wanakuwa weupe weupe, wamekunywa maji mengi, wamekuwa weupe. Na wewe jichubue kidogo ung'ae ng'ae ndugu yangu. Ndio maana nyota zingine zing'ae. Sasa Bongo Movie na wakubali ndugu yangu. Hawako sawa akilini na wewe mwenyewe bwana, au sio bwana? Ya, hawa watu wana matatizo. Mimi niliongea tu kwa nia njema, au sio bwana Platnumz? Mimi nikamwambia kwamba hawa hapa ni nyumbu. Hata kwa shilingi 30,000 tukisema tuwaite, wanakuja zaidi ya 310. Habaki hata huyu. Labda Lamata peke yake, yake hapo sikufichi. Hawana hela watu, wana njaa. Cheki. Hawafanyi kazi, ila hebu fikiria mtu hafanyi kazi, anaishi kwenye nyumba nzuri, au sio bwana? Weupe, wanafanya kazi gani? Kwa ni mambo mengine, ujanja ujanja unazunguka zunguka, mwisho wa siku wanapata hela. Ndio maana mimi nikakaa kwa vyombo vya habari nikasema sina cha kuficha, acha nitoe nilipo wapi? Moyoni, kama unavyojua mimi sinaga uongo, sina unafiki. Kwa kazi gani wanaoifanya? Hawa wanaona vilandage, yani hawa Bongo Movie vilandage kundi hili mmoja. Mimi kiukweli hawa sina cha kusema. Kwenye kuigiza kama huyu hapa, huyo. Huyu dada ile kuigiza moja kama jini, alikuwa jini mpumbavu. Jini akapaka makeup, nikasema kia hii movie siangalii, nikazima TV na nikalivunja. Hela sinapata kwa Baba Platnumz. Kwa shida gani? Ya. Kwa kuna TV nyingi watu tunavunja kwa sababu yenu mnavyovifanya vya kijinga.
Mnakula vya bure, mnataka hela za ujanja ujanja. Ukiandaa matukio, wanaandaa matukio ujanja ujanja, wanaenda leaders pale, au sio bwana? Wanamnyenga nyenga rais, wanamdanganya, wanawekea fungu lao, wanapita hivi. Wala huyo wakoti msemaji. Nataka tu msemaji wetu wa Bongo Flava akamwambia semea hao hao ambao wana akili. Yule jicho lake aliko sawa. Bwana Steve Nyerere kwa tuogopa, au sio bwana? Bwana Steve Nyerere yule mwenzenu. Kamwambieni naye simuogopi. Ndio wale wale kwa 30 yule namuita tena yule kwa 1000. Yule uko na lako analia boda boda, unamuita yeye sio mbaya.
Nani hivi unamuelewa huyu kenge wako? Watu dharau mpaka anapitiliza sasa. Sisi hatutaki tu kurusha makofi, tunajua hili bovu. Huo mwili unaonekana kabisa ni box. Wewe mtu akikugusa tu umekufa, unatembea umejifia wewe. Wewe mtu umeshajitoa mwili wako kwa mtu mwingine hivi ni kweli wewe? Una akili timamu kweli?
Hivi wewe Baba Levo unajikutaga nani kwa mfano? Unajua unavyoiongelea Bongo Movie unaongelea watu wangapi mule ndani? Tuko watu kibao na sisi tuko tunajitafutia riski. Wewe tatizo unajikutaga umejitawala unavyoongea kuhusu mbona si hatukuingilii? Na unavyoiongelea Bongo Movie kuna Mama Dangote mule. Hayupo, kuna tamthilia ameigiza.
Ndio.
Kwa ina maana sisi wote unatuona enda azimu. Kwa nini kaingia mule? Ina maana kuna kitu kakiona. Sasa hivi usiongelee watu kibao, Bongo Movie ukiongelea unaongelea watu wengi. Ona lilivyo na dharau. Tunaongea naye anajifanya anaongea. Sisi hatuogopi. Kwenye ukweli sisi tunazungumza.
Wewe unatafuta kurogwa wewe.
Mna vitu vingapi nyie mnafanya, sisi tunawasapoti? Kwenye AP ya Mbosso juzi imefanyika sijui hapo. Hatujaja kuwasupport.
Tumejaa mle ndani sisi watu. Kile kamera ilikuwa ni aibu ile, kila kamera ikimulika sehemu ni sisi tu. Alafu saizi hapo tuko na bwana unanyamanzisha watu wenye midomo midomo kama hawa. Fukuza.
Kabisa.
Kama inakushinda tutakufukuza wewe.
Sikiliza bwana.
Elewa kabisa kama tukijichanganya hebu nini?
Mnahitaji hela najua, mna shida, mna njaa au sio Kujishusha ndo siwezi kwa Bongo Movie hata siku hii.
Wewe bwana, wewe bwana.
Unavyoongelea mimi nilivyoongelea kuhusu watu walioigiza vibaya au sio? Mama sijamweka. Mama amepiga kama kimeo, amepiga pale kama kilaka pa, au sio? Dada yangu Eso Plala amepiga tu kama kimeo pa, aondoke. Kuna kampuni ilikuja ikasema kwamba Mama Dangote, kwa tunavyokuona ulivyo kioo cha jamii, kipenzi cha watu, mama wa superstar wa Tanzania, kwa nini usikae kwenye hii movie yetu? Ni kwamba uibebe angalau ionekane, ufute vumbi vumbi zilizopo kwenye Bongo Movie, au sio? Ufute fute. Na sidhani kwamba kuna mtu anayelipwa hela kubwa kama Mama Dangote. Bala Bwa Plala alikaa akasoma mkataba ule walivyomletea. Paka akasema kwa kila shoti milioni 2. Tukasema ina ubaya gani? Maana akikaga nyumbani watu wanakatakata matunda anakula, ina ubaya gani? Shoti moja anapewa shilingi milioni 2. Namna kuna shoti ngapi? Ni hela za kutosha, kitu ambacho wewe ukisema kwamba unaweza ukaigiza movie 300 na bado huwezi ukajenga hata kibanda, huna chochote. Tukiwaita kama hivi tukisema tuandae mkutano, nikasema kwamba B level bar nataka kuongea na waandishi wa habari. Yaani mtakuja kama nyumbu, mnafuatana hivi hivi, kaja huyu kaja huyu. Na kwenye masuala yetu mkitaka msije.
Siku napita kwenye uchochoro wewe Manzese wewe, sisi tukikukamata wewe na tunafinya hiyo shingo kwa upe.
Ndo alipata wapi?
Uendelea hivyo hivyo.
Naenda na gari muda wote.
Unaenda na gari.
Mwambwa.
Gari si unawekaga kwenye kamari wewe, nasikia unacheza chali. Gari unaliwa unakuja miguu mitupu.
Hapo siku mbili nishanunua nyingine. Mimi si kama nyinyi ndugu yangu.
Yaani hawa wanadharau sana. Afu nyinyi ndio kila siku mnatu DM sisi nyie. Hela zenyewe hamna, mnadharau. Alafu huyo bosi wako huyo si ameng'arishwa na huyo huyo Bongo Movie? Eh?
Hata singekuwa yeye.
Kiingereza chenyewe kafundishwa na huyo huyo Bongo Movie.
Katana hapo, katana hapo.
Kwa wewe
Naona sura mpaka imejikunja. Baba wewe Kiingereza ona wewe ulikuwa hujui.
Hey.
Ufundishwa na wewe mama.
Kwa mrahisi bila wewe asingefika kokote.
Unaona
Eh.
Simba, Mondi, Platinum.
Watu watu. Kwa nini hawajawataja nyie?
Heshima yako. Kwema kaka. Yaani leo siamini, naona kama naota kwa kweli.
Wewe mwehu.
Baba Levo.
Wewe lili, umeniona umenijua? Njoo salimia hapa waone hawa wajinga. Njoo ni wao kwanza waone. Njoo. Njoo. Yaani ndugu yangu wewe
Unajua, yani wewe bwana, yani bro mimi nakukubali sana. Sana
Hebu
safi.
nakukubali.
wewe baba wewe. Wewe mgambo wewe mlinzi sijui mshika kirungu mlala nje unaikesha wewe unapigwa na kiza mjinga mkubwa mpaka umefanana nacho.
Hapa tumalize ubishi. Tumalize ubishi hapa ndugu yangu, subiria. Hawa hapa unawafahamu? Kwa
Hapana, siwajui.
Wewe mimi unifahamu? Yusuf Mlela unifahamu wewe?
Yusuf Mlela ndo nani? Mimi nawajua waigizaji tu wawili. Bwana Simba na marehemu Kanumba.
We mwe ukilandagi hata mimi ulijui.
Ah, we nakujua, we si mzee wa sipompire papa. Sipompire papa. Ujue mimi nakukubali sana bro.
Hapo wewe upewi hela mjinga, wewe angalia sura nyeusi umekosa hata rangi mchenza. Hapo umetoka ukesha huku unaenda kuuza miogo, si ndio?
Kaka mimi sikujui, mbona niforce nikujue?
Mimi ndo nakujua wewe. Mimi ndo nakujua wewe.
Mimi si mlinzi, lazima unijue.
Hebu ngoja wewe nani tafuta kiustaarabu tuondoke.
Ah, kaka shemeji yako anakukubali sana nyumbani. Yaani twende basi kidogo hata akuone, unywe hata maji.
Wewe leo unataka kulizidi uchawa, nenda ndugu yangu, atakuwa hawa.
Eh bana, hemu wewe. Wewe unataka nini?
Ah, mimi naongea na Simba.
Ah, wewe unataka nini?
Naongea na Simba.
Nani naweza kumpiga?
Mimi naongea na
Tajiri, mtu wa watu huna baya.
Konde boy.
Konde boy. Yes. Yaani huu muziki kwa ulipofikia level huu muziki, wewe ndio muziki umeukamata. Watu wengine wanaiga. Wewe ndio jeshi wanaiga. Konde boy huyo.
Konde boy mnyama hapo.
Mtu wa watu.
Baba boss. Wewe Konde.
Konde, sikia.
Nye vilandage mjoni hapa tuongee mara moja. Kwa sasa nye vilandage mjoni huku.
Si tuje huko.
Tuje kufanya nini?
Tukija huko mtuite mbwa, tuko tumekaa hapo.
Tumekaa hapo.
Njoni hapa muongee na matajiri muhambwamwe.
Sisi huko hatuji. Afu msitunani sana.
Tukija hapo mtuite mbona mmekaa pale?
Mbona mnataka kutuzoea?
Taratibu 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 Konde, taratibu taratibu taratibu.
Taratibu tajiri, taratibu tajiri.
Tajiri mwenyewe Konde boy.
Haya, ongeeni mkiwa huko huko, ongeeni mkiwa huko huko.
Ongeeni huko huko.
Hebu njoni hapa muongee. Mnye mahanangwa, njoni hapa tuongee, tupo na mtu mkubwa, bosi mkubwa, njoni tuongee.
Nataka nini wewe?
Matajiri.
Matajiri.
Matajiri wa mapi? Wewe tajiri gani?
Ah, olo ile olo tunataka tukae na nyie, atueleze niko na bosi mkubwa au sio bwana? Bwana Platinum ambaye hana baya au sio bwana? Nyie mkataba ulivunjika lakini haukuvunjika vizuri. Njoni tuvunje sasa vizuri.
Uvunje mkataba gani?
Mkataba gani ambao unataka nyie tuvunje sisi?
Nyimbo yetu ya Kwangwaru, huyu jamaa kuna muda anaenda anaipiga, anaigonga, akifika sehemu au sio bwana?
Nyimbo yenu wewe na nani?
Wewe na nani?
Bwa Platinum ni bosi wangu au sio bwana? Nyimbo yake ni kama nyimbo yangu. Nyimbo yake ndio ugali. Akiimba huyu hapa mimi napata kula au sio bwana?
Sasa nyimbo wewe ulikuwepo kipindi hiyo nyimbo inatungwa?
Si ulikuwa diwani wewe?
Nilikuwa diwani la
Ukakimbia udiwani ukaja kuwa chawa huko. Sisi huyu tulikuwa naye kitambo.
Kitambo sisi tuko hapa, tuko ona tu.
Enzi hizo.
mimi nilikaa na Bwa Platinum akasema ile Kwangwaru huyu hakuchangia mstari hata huu.
Mstari?
Hata huu.
Mstari, embo wapi wapi vitu vyako wapi wapi?
Umesikia hicho?
Nasikia vitu hivyo.
Umesikia hiyo?
Sasa kikohozi ndo mstari.
Tulikosa logo tu, hatukuweka logo tu.
Tulikaa chini tukadiscuss na bwana Konde Boy. Tuanzishe hichi kikohozi. Hebu wapi wapi? Nasikia vitu hivyo.
Unasikia hicho?
Hizo ni bangi.
Unasikia hicho?
Enzi hizo wewe diwani, hichi sisi tunakipata hiki.
Wewe una
Hiki ni chetu na ile Kwangwaru ni mali yetu kama ilivyo.
Ni ya kwetu. Na ile nyimbo ya Bana Boy sisi ndo tulimpokea airport. Bana Boy sisi ndo tulienda kumfuata airport.
Ongea, maana nikiongea mimi naonekana mbaya.
Sasa sikiliza, ni hivi. Hayo mambo kama mtu yaacha, ni bora tukae chini. Mlete kiasi cha hela milioni 500 hazikutosha au sio bwana? Nimekaa na Bwa Platinum nikasema Bwa Platinum au sio bwana? Tukae chini, sawa? Tuongee na hawa watu watupatie vitu vyetu. Zile ni mali zetu. Ikiwezekana ile nyimbo ni bora mnipatie mimi, nisuke suke niongeze ongeze mambo. Ainama, ngoma ya Ainama au sio bwana? Ngoma ile ya Inama ile pale. Mistari yote ametoa Bwa Platinum. Hela ya Bwana Boy amelala wapi Bwa Platinum? Kwanza hadi ile ule mstari kwamba tunajiita mahandsome au sio bwana?
Unamsikia?
Ainama tunatengeneza alikuwepo dogo. Huyu dogo alikuwepo Ainama tunavyotengeneza.
Huyu wewe unataka milioni 100 ngapi kwanza? Sababu unaonekana kama una njaa.
Mimi sina njaa. Nikienda kwa Salah au sio bwana? Nikienda kwa Salah hela ni za kutosha. Salah yule pale ana hela za kutosha.
Ah.
Nikija kwa Bwa Platinum hela ni za kuzoa.
Sasa kama hela za kuzoa mbona unang'ang'ania hati vitu visivyokuwa vya kwako?
Naongea kwa niaba ya Bwa Platinum na
Unaongea kwa niaba gani?
Kwa niaba ya Platinum gani? Ainama inatengenezwa, sisi tulikuwa na bwana Konde Boy. Idea tulitengeneza sisi, tukampa kidogo kipande Bana Boy, vipande tukabaki navyo sisi.
kwanza
Na Bana Boy alianza kwa kumDM huyu, alikuwa anasema anataka afanye nyimbo na Konde Boy.
ile kilichotokea pale ni kwamba Bana Boy kamcheki Bwa Platnumz.
Akamdie mdogo.
Bwa Platnumz huyu hapa.
Hajamcheki.
Wewe Bwana Boy alinipigia juzi.
Hajamcheki Bana Boy.
Hai, akupigie wewe?
Bana Boy kwanza anaongea Kiha bwana.
Akupigie wewe?
Alikupigia wewe?
Bwana sikia, Bana Boy yule ni Muha, kitu ambacho hamjajua. Hiyo ni za ndani nawapatia.
Ni Muha.
Bana Boy ni Muha.
Wa sehemu gani?
Ni Muha. Yule ni mtoto akazula mimba kabisa. Kwa kina Mwijaku ni hapa, Bana Boy anaishi hapa.
Huyu.
Bana Boy ni Muha kabisa. Kwa akamcheki Muha mwenzake.
Hamna kitu kama hicho, hamna kitu kama hicho.
Wewe uchawa utakuua wewe.
Ngoja kwambie kitu.
Labda tu niwaambie Bwana Konde Boy hapa Tanzania ndo mwanzilishi. This nigga is a real definition of step father. This is step father. Na sisi hapa kama Konde Boy, Konde Gang ndo tumeanzisha mtindo wa kula kuku na mayai yake.
Kwanza uko na maana gani hapo?
Sisi ndo tumeanzisha. Au sio Bwana Konde Boy?
Sasa ni hivi, wewe kama uelewi vitu ambavyo ameviongea pale meneja pale.
Naam, naam, naam.
Fanya kitu kimoja, muombe bosi wako hela, nenda kwa Rasimba, kasome.
Na kwa
Kasome kwanza, uanze upya.
Kasome kwanza.
Konde.
Wewe usimguse, sogea huko, sogea, sogea,
Huyu hapa, huyu ni kama mzazi wako.
Usimguse, sogea huko.
usimguse.
Huyu ni kama mzazi wako, anaweza kupatia laana yote ikashika.
Ah, mpe laana huyu.
Bwana akisema avue nguo akulaani, laana inashika.
Avue nguo, avue nguo hapa.
Laana gani wewe?
Laana inashika.
Avue nguo hapa. Avue nguo hapa.
Tusibishane, au sio mdogo wangu?
Nini?
Tusibishane. Mimi sheria naijua na najua na ujua mziki unataka nini, au sio bwana?
Wewe unajua sheria gani?
Hatimiliki kwanza pale hatujawaandika bado. Kwa ni bora mje tukae tuongee tuyajenge.
Mkataba tuliuvunja na hela zao au madogo tuliwapa.
Wewe dogo janja, kwani mbona unafuatilia fuatilia sana?
Ngoja.
Mbona sisi tushawapa hela nyingi?
Hebu basi sikiliza, tuongee kistaarabu, au sio bwana? Au sio bwana?
Hamna, sisi hatuwezi kawaelewa hawa.
Au sio bwana?
Sisi kama Konde Gang hatuwezi kawaelewa.
Alafu kwanza huu muda mliotupotezea
Kwanza
Natakiwa mtulipe.
mtaulipia.
mpeni avute hapo akili.
Tutaongea na mwanasheria wetu.
Mtalipia.
Mpeni kwanza avute hapo, akili haiko sawa.
Mpeni avute nini?
Akili asipovuta huyo haiko sawa.
Wewe subiri.
Au sio bwana?
Hayuko sawa.
Kwanza msalimie ndugu yangu, msalimie, mpe mkono.
Wewe acha upumbavu.
Hapa mpe mkono, msalimie.
Mnataka kumloga.
Nataka kumloga eh?
Sikiza Konde.
Umpe mkono wa nini?
Sogea, umpe mkono wa nini? Sogea.
Peaneni kwanza mkono.
Hamna cha mkono hapa.
Hakuna mkono wa kupewa hapo.
Sasa sikiliza. Hebu inua.
Ah, naona shida.
Usishindane, au sio bwana?
Rudisha mchanga pale.
Uputa huo mchanga.
Mnataka mtuloge, mnataka mtuloge, mnataka mtuloge.
Acha mchanga wa Platinum, acha. Acha mchanga wa Platinum.
Achia wewe, urudishe huko.
Mnataka mtuloge, achia mchanga.
Urudishe.
Nachukua la kwako.
Achia mchanga. Tunamchukua na sisi hapa. Na sisi tunamchukua.
Ah, tulia, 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 tulia.
Na sisi tunamchukua.
Eh.
Umesikia? Wewe Konde Boy.
Mkataba tulishavunja, tunaenda Chitoholi.
Sasa mchanga ni huu hapa. Tunaenda Chitoholi. Fanya unalo.
Ah. Oa.
Au huu mchanga.
Leta huo mchanga. Oa. Oa, dogo yako.
Na sisi tunaondoka na mchanga, na sisi tunaondoka na mchanga.
Na sisi hapa
Na sisi tunaondoka na mchanga.
Ondoka na mchanga wako.
hivi vita hamwezi.
Tunaenda Chitoholi dogo.
Huu sikiliza.
Hivi vita hamwezi.
Huu mchanga wa bosi wako, huu mchanga wa kwako.
Tunaenda Chitoholi.
Tunaenda Chitoholi.
Umesikia na kwangu?
Eh.
Na wewe utarudi kwenye udiwani, utarudi kwenye udiwani.
Eh.
Sikiza, nachukua mchanga huu sawa?
Huu hapa. Huu hapa.
Na upeleka ziwa Tanganyika, mtanielewa mimi ni nani.
Dogo,
Haina shida.
Au sio bwana?
tunaenda Chitoholi.
Wewe usiporudi nani Kigoma wewe uniite mbwa.
Tunaenda Chitoholi.
Wewe ni mbwa
Tunaenda Chitoholi sasa hivi.
Usiporudi kwa diwani,
tayari kwanza.
Haina shida. Wewe utakuwa diwani wewe.
watuite mbwa.
Wewe utakuwa
Hebu njoo tuongee, njoo tuongee wewe, njoo
Unarudi kwenye udiwani wewe.
diwani.
tuongee.
Uongee na nani?
Njoo tuongee, tuone mikono yako imeshika nini.
Uongee na nani? Si hapa mchanga.
Tuone, fungua tuone. Fungua tuone.
Unataka kumwaga? Sina wewe, sifungui.
Mwambwamwe. Wewe ndogo.
Dogo, dogo, mchanga wao tunao, mchanga wao tunao.
Takubaka. Bablala, endesha gari tuondoke.
Na wewe Platinum tutakuonyesha.
Sasa endesha wewe michanga hii hapa.
Watu ondoke.
Michanga
Watu ondoke.
Tunaonyeshana.
tunayo.
Na tunaondoka.
Tunaenda Chitoholi.
Haya poa.
Wewe subirini.
Tunaenda Chitoholi.
Haya poa. Unataka kutuletea upumbavu sisi hapa?